Watu wanaingia ndani hivyo ninavyokuambia.
Mm.
Naye kapagawa vile vile, mwizi mwizi na mwizi, kwa kaka naye anisikii, mwizi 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 mwizi, naibiwa naibiwa, nisaidie nisaidie. Kapagawa.
Mhm. Wengi.
Watu waliona wehe, na mimi nahisi ni ile giza na kuguswaguswa na mtu, na huenda hana historia kuwa kule ndani yupo na mtu.
Amezoea kuishi mwenyewe.
Kwa hiyo ni kama alikuwa na mawenge hivi, shanaelewa eh?
Mm. Ndio.
Basi mimi nikanyamaza, nikawa namwambia mimi hapa, mimi hapa, mimi ndio namwambia mimi hapa, watu walishaingia ndani. Sasa kilichofanya akaamini sio mwizi, wote waliokuwepo nje ndio walikuwa wanaanza kuvunja mlango,
Mm. Mm.
kwa sababu mlango si umefungwa kwa ndani, wangeukuta wazi, maanake wangeingia moja kwa moja.
Ndio.
Lakini washangaa mwizi huyu, mtu anaita mwizi yupo ndani na mlango umefungwa,
Wote wapo ndani.
wote wapo ndani, mwizi na mtu mwenyewe wanapiga kelele.
Mm.
Basi wakawa wanawasha tochi za simu,
Mm.
umeona?
Mhm.
Basi yani mpaka watu wanakuja kumuuliza, sasa wanakuja kuniangalia, na huo muda alikuwa akaning'ang'ania, unajua akaning'ang'ania, maana yake ile piga huwa garagaza kama ni mwizi alikuwa hatoki mpaka watu wangejaa mle ndani.
Mm. Mm.
Kaning'ang'ania vile vile, watu ndo anaingia, anasema hasa mwizi, tunakuja kuambia sio mwizi, huyu dada ndio dada nimekuja naye. Umeona bwana, huyu dada nimekuja naye.
Mm.
Sasa watu wanavyoona na neti imechanwa, watu hawaelewi, wanamulika kitandani.
Mm.
Umeona? Wanamulika. Sasa na ule mtoto nilivyomsokotea kwenye kanga, nimemfunika. Sasa mle ndani kuliingia watu wengi kwa muda mfupi, unajua kuliingia watu wengi, hata watu 7 wanafika,
Mm. Mhm.
na watu wamekuja kushuhudia swala la mwizi.
Mm.
Basi unajua jamani, wanakwambia ifati ni hapa mjini, usije ukaitiwa mwizi.
Mm.
Yaani fanya utavyofanya, yaani wewe fiti na Fatna, hii fiti na mtu asiyekafuti ya mwizi. Yaani ile kutamka mwizi huyu hapa, we so haupo tena, wewe sio mwenzetu.
Mhm.
Basi sasa ulipokuwa mtu sio anamjua ni huyu, lakini mwizi mwenyewe sasa ndo anaishi ni mimi. Kwa hiyo alishaanza kunisonga songa,
Mhm. Mhm.
sio unanielewa? Mpaka ule kaka alivyokuja kuambia nilikuja naye na mtoto wake huyu hapa.
Ah. Mm.
Basi mimi nikawa nipo kwenye hali mbaya, yani kwa sababu watu walikuwa washaingia, na laiti asingenikumbuka mimi ningezurika.
Mhm.
Yaani asingetuliza lile wengi, akasema mimi nimekuja naye, mimi pale ndikopo hakuna kinachoendelea.
Mm.
Basi nikawa na hema juu juu na hema juu juu, basi pole dada, pole dada, kwani umeme umeisha, hebu mulikeni tochi. Sasa tochi nyingi zipo ndani.
Mm.
Umeona maskini kaka anaambia pole pole jamani, sijui nini, tunajua zile. Sasa mtu mmoja kwa bahati mbaya akawa ameshapenyeza mpaka kwenye neti, anamchukua yule mtoto kitandani.
Mm.
Wakati mimi napewa pole hivyo, kwa sababu yule kaka alinibananisha, unajua alinishika kwa nguvu, alining'ang'ania, maana yake angekuwa ni mwizi kweli asingetoka mle ndani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wapo wananimulika mulika, nimezurika. Hapana, japokuwa ngumi ilinipata ya bega, kwa sababu ngumi ile alikuwa anapiga gizani.
Eh, eh, eh.
Kuna ngumi alinipiga kama kwenye maeneo ya bega pale mpaka na sehemu ya shingo ilifanyaje? Yaani kama ni kwenye tuseme ni bega.
Mm.
Kwa hiyo ananimulika, dada hujazurika, hujapata mtoto. Sasa na zile kaeka ile kupurukushana pale, alivyokuwa ananibamiza pua moja ilikuwa inatoa damu.
Mm.
Na ile tu changamoto, lakini kwa tatizo mie ninalo. Sasa wanaona damu ananimulika, hujazurika, una tatizo. Sasa kumbe kuna mtu kashapenya kwenye neti anamchukua yule mtoto.
Mm.
Sasa si ndio anavyomshika mtoto, anashangaa mtoto hajigusi wala nini, wakati watu ananimulika mulika, mwingine ndio yupo na mwingine anamwangalia yule mtoto kitandani.
Mhm.
Mtoto anashangaa mbona kafunikwa gugugugu, si ndio anamtoa uso auone.
Ndio.
Kwenye kufokonyoa fokonyoa, bwana anamtoa uso mtoto wa baridi.
Amekauka.
Amekauka. Sasa huo muda mpaka ile swala mtu umeme unakuja kukata, hiyo ilikuwepo saa 8. Mtoto kafariki saa 7, saa 8 mchana.
Kama dakika 20.
Shaelewa, mtoto kafariki saa 7 ya jana yake usiku.
Ah. Maanake sasa kama ni hivyo hajaanza kutoa hata harufu bado.
Alikuwa hajaanza kutoa harufu yoyote yule, si amefariki usiku wa kuamkia ile siku ambayo mimi nilikuwepo narudi.
Mm.
Na pale walikuwa wanangoja mtu ambaye atafanyaje, atatoa taarifa. Kumbuka mimi taarifa ya ule mtoto mimi ninayotoka nipo njiani nakuja.
Mm.
Umeona, maanake ile ishafika masaa 24.
Mm.
Ananielewa.
Mhm.
Mtoto kakauka, yule mtu akashtuka, akaanza kumtokomezea mwenzie mtoto, mbu mwangalie mtoto anapumua kweli? Hapumui, mbona mtoto wa baridi? Basi wakaniacha tena, wakaanza kumulika ule mtoto.
Ah,
Sasa mbona habaridi? Yaani mtoto alikuwa anaumwa. Wewe mara mwisho kaka kabisa ananijibia, mbona akamnyonyesha tu jioni hii?
ndio.
Basi na mimi nikaona niende na upepo ule ule.
Wakuwaaminisha watu kwamba huyu mtu kama ni kufa amekufa sasa hivi.
Ehe, unaelewa kaka, sasa mbona mtoto akamnyonyesha kwa muda? Na mimi sasa ikabidi niende nao sawa, hebu nimuone, hebu nimuone.
Mm.
Hebu nimuone kwa sababu nishajua ile ni zahma, wala hawanielewi.
Na wewe ukajifanya na wewe umechanganyikiwa.
Kwanza ni nikajifanya sana mimi nimechanganyikiwa kwa sababu kwanza walipokuja mle ndani, wale watu waliokuja mle ndani ni wauni, ninavyokuambia ni wauni.
Mm. Wamekuja kukamata mwizi, wamekuja kuua mwizi.
Sijui unanielewa vizuri. Yaani wale ni watu wana stress zao za maisha na hawaelewi, kwa hiyo wanatafuta pa kutolea hasira. Wamevurugika na maisha yao, hawajielewi.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Basi na mimi nikasema hebu nimuone imekuwaje. Mmoja akasema hapana, huyu mtoto angekufa usiku asingekuwa baridi kiasi hiki.
Mhm.
Mtu mmoja akasema hapana, mtoto kama kafariki kafariki muda.
Mm.
Huyu mtoto ni wa baridi kabisa, ananiambia wa jana.
Huyo anaonekana na experience na vifo huyo.
Sina nielewa. Ehe, yaani ule mtoto alikuwa mtoto, yaani unajua alisha nini eh?
Mm.
Hadi ngozi ilishabadilika, ngozi ipo kama ya kijivu.
Mm.
Unaelewa? Ngozi ilishakuwepo kama ya kijivu, yani alikuwepo tena, alafu alikuwepo kama hivyo hana nguo, alikuwa amefunikwa tu na zile kanga tatu na tenge moja.
Mm.
Naelewa eh?
Mm.
Basi mimi nikawa nimemshikilia. Sasa hofu yangu mimi nawaza hawa yaani watu wakijua mimi mtoto nimekuja naye mpaka hivi, kwanza kwa nini utembee na maiti?
Mm. Mm.
Ni umemuua mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo pa kumpeleka una, ndio maana unafanyaje, unazurura naye. Cha kwanza nilichowaza.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa yaani navurugika sasa. Awamu ile nilikuwa navurugika, kulia chini natetemeka, napata hofu nitauliwa mimi na hawa wananchi wenye hasira kali.
Mm.
Hakuna atakaye nielewa eti mtoto si alikuwa kaumwa, hakuna hospitali wanaokupa maiti umsokotee kwenye kanga uondoke naye.
Mm.
Yaani hata kama yaani hakuna kitu kama hicho kinachoweza kutokea.
Mhm.
Kwa mimi nikawa napata hofu, unajua napata hofu kubwa.
Mm.
Napata hofu kubwa kiasi kwamba natetemeka. Jamani, mbona watu ndio wakazidi kutoka nje? Watu wakazidi kutoka nje.
Wanajazana sasa.
Ile watu wanazidi kujazana, watu wameenda kuamshana.
Mm.
Naelewa. Watu wanashangaa, imekuwaje? Basi wanamuuliza yule kaka, huyu ni mwanamke wako? Anawaambia hapana, mimi ni abiria wangu. Umemtoa wapi? Mimi nimembeba kutoka sasa. Kumbuka watu wanavyoendelea kujazana, wanakaa vikundi vikundi,
Mm.
wengine wanakaa hapo wanaongelea hapo, wengine wanakaa hapo, wengine twende kwa mjumbe, wengine nini, wengine mtoto kafariki vipi, wengine twende kituo cha polisi. Sasa yule kaka ingekuwa rahisi kama angesema ni mwanamke wangu
Ah.
ambaye labda akatoka mkoani, katoka sehemu fulani, tumekuja kuishi wote, ile ingekuwepo at least ni rahisi.
Mm. Yeye alikuwa anasema ni mtu ambaye
Alikuwa ananiambia mimi huyu dada nimemuokota. Sasa mimi kashavurugika, anaongelea kauli ya kumuokota. Unajua watu wengi hapa mjini ndio kauli wanaitumia.
mm.
Hata yaani mtu yoyote vile kama hakujui sana, hata kama wewe una mshikaji wako unamjua naye, ukiuliza hivyo umemtoa wapi, unakwambia nilikutana naye sehemu fulani, na kama ulimsaidia unasema kati mimi nilimuokota sehemu fulani. Yule kaka
Kauli hiyo.
akatumia ile kauli ya kwamba mimi nimemuokota tu sehemu hospitali, nikamuona anahangaika hana pa kuelekea, dakika nikamwambia aje kwangu. Kwa hiyo kaongea ile kauli, sasa ndio watu wanazidi kumchimba, wewe umemtoa hospitali gani?
Mm. Mm.
Mimi nimemtoa sehemu fulani, huyu mtoto alikuwa kambeba hivi hivi, yupo na hivi hivi anahangaika, baadaye yaani anawaelezea story nzima barabarani ilivyokuwa inaenda.
Hajui kuongopa yeye.
Baadaye akaniambia nimpeleke Koko. Nimempeleka Koko kaka, baadaye mimi nikajiuliza yule mbona ana mahangaiko hivi?
Mm.
Mimi nikasema nimsaidie binadamu mwenzangu, nikamwambia aje, alafu kesho ajue anaelekea kwa sababu nahisi hata pakulala hana.
Mhm.
Alafu ndo natokea tatizo kama hilo, akasema wewe inabidi ututoe taarifa kituo cha polisi, huu ushakuwa msalaba wako.
Umemleta mtu ndani humfahamu, dakika ya mwisho mtoto wake kafariki, inabidi wewe uende polisi utoe taarifa. Huyu dada akija akibadilika akasema kwamba amekuja na mwanae mzima umemuua wewe, utaweza kubisha? Sasa kituo cha polisi sisi tena sasa ndio watu wametoka nje, watu ni wengi, watu wanawasha kamera zao. Kama unavyojua sasa hivi tukio likitokea mwenzio, yaani picha,
Kila mtu ni mwandishi.
kila mtu ni mwandishi kwenye matukio yakitokea ya hivyo, kila mtu anataka, yaani kila mtu anataka ajue. Ukimwelezea mtu sasa hivi tukio bila kuweka picha hawakuelewi.
Wanataka evidence.
Yaani ehe. Kwa hiyo pale mjumbe kaja anza, dada, imekuwa vipi? Nikamwambia huyu mwanangu, mwanao, imekuwa vipi? Tulikuwa tumelazwa sehemu fulani, ikawaje nikaruhusiwa, lakini mwanaume kanikimbia. Kwa hiyo hata nyumbani sehemu, yaani mimi nikiwa hospitalini kabla sijaruhusiwa, mwanaume kanikimbia. Kwa hiyo ndo nikawa na ramba ramba, huyu kaka ndo akanisaidia, ndo hili tatizo linatokea. Pole pole tena watu wakaenda kutoa mikeka. Saa nane ninavyokwambia, watu wakaenda kutoa tena mikeka. Inabidi sasa watu wengine tuende kituo cha polisi, wenyewe wakatoka, tuende tukatoe taarifa si serikali nini kwa mjumbe, si serikalini, kwa mjumbe. Mjumbe hawana taarifa kama tuende kituo cha polisi hivyo. Watu tukakaa tena pale, mtoto kaachwa ndani, kawekwa.
Aha.
Muda unazidi kwenda tena, mama pole pole pole, alikuwa anasumbuliwa na nini? 1 2 3. Nipo nao, lakini napata mashaka kwa jinsi ambavyo walivyonichafua chafua kwenye mtandao. Lakini bwana, kama wewe sio msanii, sio celebrity, sio mtu mwenye jina kubwa, hata ukifanya tukio lako linaweza likawa kubwa lakini lisifahamike.
Ah.
Ukiwa una jina ndio tukio lako ukifanya linafahamika.
Mambo yanazimika tu huko chini kwa chini.
Ehe, lakini ndugu yangu ninavyokuambia watu wana mitihani kwenye dunia, ni basi tu yote haifiki kwa Mange Kimambi, haipostiwi.
Ah.
Lakini duniani hapa pana mitihani. Basi watu wakakaa, tumekaa mpaka kumekucha.
Ndio.
Tumekaa mpaka kumekucha, ehe, asubuhi kama hivyo kituo cha polisi. Yule kaka akanipakia pikipiki na mjumbe na mtu mwingine. Tumeenda kituo cha polisi, polisi ilikuwaje? Yule kaka akasimulia ili baadaye nisikie nikawa hatiani. Mimi dada nilimsaidia jana, yupo na mtoto wake, alikuwa hana makazi. Tumefika nyumbani imefika kama saa 7 saa 8 mtoto kafanyaje? Kafariki.
Ndio.
Umeona mwana? Basi nikapelekwa pale kituoni, nikapelekwa pale kituoni, nikauliza mtoto wako? Nikamwambia yeye mtoto wangu. Dada, una uhakika? Na uhakika. Yule polisi akaniambia njoo. Polisi mwanaume akaniambia njoo, afa akamuita polisi wa kike. Akaniambia, akamwambia mkague huyo. Mkague, akaniambia vua nguo. Elewa? Nikajiuliza naambia nivue nguo au nataka kuangalia kwani huyo mtoto wangu sasa angalia vipi mtoto mwenyewe yule ana miezi karibia mingapi? Yule dada akaanza kuniambia vua nguo, vua nguo za juu. Nikavua nguo za juu. Akaanza kuniangalia kwenye maziwa. Nikamwambia mimi toka nilipojifungua huyo mtoto maziwa hayatoki. Umeona? Na pale kwa ule kaka aliposimulia, yule kaka alisema kwamba huyu mtoto kafia ndani kwa sababu tulivyokuja alimnyonyesha. Jamani, mapolisi wana akili. Yule dada akaniambia kwani kuna kitu gani unaficha? Kuna kitu gani hapa katikati unaficha? Nikamwambia mimi sifichi chochote. Na ulikuwa unaelekea wapi? Nikamwambia mimi pa kuelekea sina, kwa sababu nilipokuwepo naishi kwa mwanaume kachukua kila kitu kaondoka. Kwa sababu polisi wananiambia una uhakika ulikuwa unaishi sehemu gani? Nikamtajia sehemu ambako kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaishi kitambo. Na hizo nyumba zilishapigwa X na isha hata kubomoka, zilishabomolewa kule Riverside, Ubungo. Kitambo inawezekana 2014. Nikamwambia mimi naishi sehemu fulani, mtaa fulani.
Ah.
Wapi? Riverside.
Ah.
Una uhakika tukienda huo mtaa anakutambua? Ndio, ananitambua.
Ndio.
Kweli dada, kweli. Haya, nikaandikishwa pale, nikasaini, na yule kaka akaandikishwa pale, wakatoa kibali, wakasema kesho asubuhi mimi nirudi pale kituoni.
Nije na yule yule kaka na mjumbe.
Mhm.
Umeona bwana, sisi tukamwambia kwa hiyo sasa mtoto tunatakiwa tukamzike.
Mm.
Mimi nikamwambia mtoto wananiambia kwamba mtoto huwezi kwenda kumzika, inabidi apelekwe hospitali. Mimi nikamwambia mtoto ashaanza kutoa harufu, kama unakumbuka alikuwa ana kidonda kile usoni.
Mm. Mm.
Yaani kafungwa eneo kubwa, ana jeraha kubwa usoni.
Mm.
Mimi nikamwambia mtoto kashaanza kutoa harufu, ili jambo sio la kuweka, msitirini tu mwanangu yaishe.
Mm. Mm.
Basi yule pale anang'ang'ania vile vile, anang'ang'ania vile vile. Baadaye akawa ameniita mtu mmoja pale nje,
Mm.
akanambia, dada, huyu mtoto amefariki mazingira gani, alikuwa anaumwa nini? Nikamwambia mtoto alipatwa jipu si likawaje, nikajielezea pale. Basi na wale polisi wakawa wameongea pale, walivyoangalia wenyewe walivyoongea, kwa sababu mtoto alikuja kumuonea nyumbani, hatukwenda naye sisi kituoni,
Mm.
walikuja kumuona pale pale nyumbani tulivyorudi yani ndo walimuona.
Mhm. Mm.
Basi yule kaka tena akabeba lile jukumu mpaka majirani wake kwenda kutafuta sehemu kwenda kuulizia huko makaburini, wakaenda wakaandaa kaburi, ndio tukaenda tukamzika.
Mm.
Ile siku sasa, siku ilipopambazuka tukaenda tukamzika. Yaani iko mapema, yaani tulivyotoka pale kituo cha polisi kila kitu kwa kama saa 5.
Mhm.
Kwa hiyo tulivyorudi na wale polisi wakafika pale wakaangalia angalia, wakauliza uliza watu wanaandika andika wenyewe, wanauliza majirani.
Mm.
Walivyouliza pale, walivyoridhia wenyewe, wanaume wakamchukua mtoto kuelekea makaburini kwenda kumzika.
Mhm.
Mie sasa ndo nawasha simu yangu kubwa, sijawasha, nipo na kile kiswaswadu, mtu ninayeongea naye ni Aziza na Altura peke yake.
Wanafahamu majanga ambayo wanayapitia hapa muda huo.
Majanga hayo hawayafahamu ya kwamba sijui mtoto sijui nimeenda kwa la sehemu sijui nini, majanga hayo bado hawajafanyaje, hawajayafahamu. Wanachoamini mimi nilienda labda sehemu nikatulia kwa ile mitihani ilivyokuwa inanisonga.
Mhm.
Basi nikawa naongea na yule kaka, kumbuka pale mimi nimesema sijui ninapoenda
Mm.
na yule kaka. Sasa nimebidi baada ya yule amesema niame kwa yule kaka nipelekwe kwa mjumbe,
Mhm.
yaani ndio pale polisi walivyosema pale, si kwa mtoto wa kiume.
Mm.
Alafu na hata mtu akipotea anapelekwa kwa mjumbe, hata mtu akipigana na mume wake sijui na mmoja amehifadhiwa kwa mjumbe.
Na hata hivyo pale nyie amesema hamna mahusiano, ni mmesaidiana.
Ehe. Kwa hiyo na penyewe pale walivyoondoka tu kwa mjumbe, kwa na mama wengine wa mtaani nini nini, tupo wote kwa mjumbe.
Mhm.
Basi tupo tena mjumbe pole pole anapika anafanyaje hapa na pale. Sasa mimi nauliza mimi nawatoka vipi?
Mm.
Mimi nawatoka vipi?
Ah.
Na unajua ukisha umefuatwa na kusonga songa.
Mm.
Basi nikamwambia najisikia vibaya, hebu nitieni pikipiki na mtu mmoja anisindikize mimi niende wapi? Niende sehemu hata kama ni kizahanati, mimi najisikia vibaya na nasumbuliwa na pressure.
Mm.
Basi kule nikawa nimepanda na mdada ambaye ni kama umri wangu.
Mm.
Nikamwambia naomba unipeleke sehemu nipate kupima, nipewe na dawa, sijisikii vizuri.
Mm.
Akanipeleka kwenye sehemu ya kuuza dawa, lakini akaniambia malaria wanapima hiyo sehemu, ni duka la dawa manake, sio zahanati.
Mm.
Akaniambia hapa wanapima vizuri sijui nini. Nikamwambia utanisubiria nje kwa sababu
Wakati huo mtoto yupo polisi ama yupo kwa mjumbe?
mtoto alishapelekwa kuzikwa.
Ah, okay.
Alishapelekwa kuzikwa na polisi walirudi tu kuja kumuona pale. Ule mtu ambao tunarudi kituoni, sisi tulirudi na gari ya polisi na polisi wenyewe.
Mm. Okay.
Na ndio walioachia kibali cha kwamba mtoto akafanyaje akazikwe.
Mm.
Na yule kaka sasa na marafiki zake na huyo mume wa mjumbe na watu waliokuja ule usiku baada ya lile tukio ndio walioshughulikia taratibu zote za kuchukua ule mwili kupeleka mpaka kule kwenda kuzika.
Mm.
Mimi nakuja kumwambia nipeleke sehemu ni kama saa 10, saa 11 na swala nilishatoka saa 6.
Mm.
Kwa sababu mimi natakiwa niondoke, kwa sababu tupo kwangu huko na mimi napata picha. Hawa wakija wakiona mtandaoni na wamenikuta na mtoto mfu, mimi
Mhm.
sina cha kuwaelezea.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa sina tu amani, alafu message za awali zilikuwa zinanirudia sana kwa ufahamu wangu.
Mm.
Basi nikamwambia akanipeleka paka pale. Alafu anipeleka paka pale. Unajua pharmacy zina mlango mmoja pale pa kuingilia ndio pale pale pa kutokea.
Mm.
Pa kumkimbia hapapo. Kwa hiyo nikarudi. Nikasema huyu namwambia shuka hapa, nenda duka lile nisubirie.
Mhm.
Tumefika bara, yaani hamna pa kumdampu yule dada.
Amekaba.
Yeye yaani sipo na mimi sambamba kwa ile anafikiria kufiwa na mtoto sio jambo dogo, hata kuzimia naweza nikazimia. Yaani ukaribu alioniwekea ni ule ukaribu wa kwamba mtu kapotelewa na mwanae.
Ila hakuwa na hofu kwamba labda wewe unataka kumtoroka au nini.
Hapa hapana, yani yule alikuwa na hofu tu kwamba huyu dada kwa sababu katelekezwa na mume wake na mtoto kamfia, anaweza hata akajiua. Kwa hiyo ukaribu anaouonyesha ni ule mtu ambaye usije mtu akajidhuru, sio akajiua.
Mm. Mm. Aha.
Umeona? Basi na mimi kweli nikatumia, lakini nikamwambia kuna kitu nimesahau, hebu nisubirie hapa na bodaboda naenda kununua pale.
Mm.
Tunajua kulivyochangamka huu mji, njia moja inaenda mbele huko inatoka pale pale.
Mm.
Mimi ni yule ule mdada nikampiga chenga, nikapanda kwenye pikipiki nyingine nikaondoka. Na pochi yangu nilivyokuwa nimebeba, nilikuwa sina kitu kingine, nimevaa tu, nilivaa tisheti na kaptula na tenge niloletewa na kanga nyingine nilopewa na kile kitambaa nilichofunika kichwani walivyonistiri sasa kule kwenda polisi kule.
Okay, ukawa sasa umemtoroka kwa staili hiyo.
Ehe, nikawa nimepanda pikipiki nyingine nimeondoka. Naondoka hapo narudi wapi? Narudi kwa Aziza.
Mm.
Nimetoka pale na bodaboda tu mpaka kwa Aziza. Simu yangu kubwa nikawa nimeiwasha, notification zinaingia kama vile vile za kutusi, za kuposti mameseji marefu, nyingine za biashara, nyingine za wateja, yani simu ipo bize kwa kifupi.
Mm. Ndio.
Mimi nikafika mpaka kwa Aziza, nikamkuta Aziza yupo kaka, yupo na Mwarabu wake, yupo na yule dada yenyewe, wale wadada watatu ambao nakwambia nilitoka nao wapi? Nilitoka, walikuja msibani kwa nani? Kwa Aziza, na wale watu wengine ambao nilitoka nao Arusha wameshukia kwangu hapo kule kule kwangu, wapo na yule mdada ambaye yupo naye na mtoto wake yule dada.
Mm.
Mimi ndo nafika pale namkuta Aziza, ananiambia mimi hii mitihani niliishaijua kwanza, kitendo cha ule mtoto kupotea mara kuonekana huku, na wakati tulishamzika nilishakwambia tu yaache, hutaki kunisikiliza.
Mm.
Aziza akaniambia sasa yani sina wa kumlaumu, lakini mimi ndo nilaumiwe, mie ndo yote niloyataka, mimi ndo nilokuonyesha njia mpaka wewe ulikuwa maisha yako amekupiga, upo Mwanza ueleweki, lakini ulikuwa una amani.
Mm. Mm.
Mie ndo nilokuja kukutoa kule ulipokuwepo, kukuleta mpaka Iringa, maisha yetu kweli mpaka kurudi Dar es Salaam, yote ni mimi.
Mm.
Akawa pale anafanyaje? Analalamika.
Mm.
Alipokuwa analalamika pale, mimi nikatoka nikamwambia tutaonana kesho, kwa sababu mimi pia kuna watu ambao nimekuja nao, nimetoka nao Arusha, niliosafiri nao,
Mm.
inabidi niende niwaone. Aziza akaniambia twende huko huko kwako. Yule Mwarabu wake anasema Aziza pumzika, kaa nyumbani. Aziza akasema twende huko huko kwako tukakae.
Mm.
Basi yule Mwarabu tukaingia kwenye gari yake, akatufanyaje? Akatupeleka, na gari yangu mimi ilikuwa imeletwa iko pale pale kwa kina Aziza.
Mm.
Tukaenda mpaka nyumbani bwana, ule muda ilikuwa saa 12 inafika sasa, na watu wapo hapo wanabarizi barizi. Tunajua jana usiku mzima wa kulala kalala, wafanyaje kafanyaje, kwa sababu usiku mzima tulitembea na gari.
Ndio. Sawa sawa.
Tumefika tumekaa kama saa 12, saa 1 hivi, saa 2.
Mm.
Mtu kuja kwangu lazima mlinzi anipigie simu.
Mm.
Akanipigia simu akaniambia kuna wageni watatu wanakuja kwako. Nikamwambia anasema anaitwa nani?
Mm.
Akanitajia jina ambalo mimi kwa haraka haraka sina mgeni ule wa kuja kunitembelea.
Mm.
Yaani kwa haraka haraka mgeni ule kuja kunitembelea mimi hilo jina, yaani tuna marafiki wengi lakini wale watu wachache ambao wanakuja mpaka majumbani kwetu ni wachache mno.
Mhm.
Lakini lile jina mimi nilotajiwa mimi sikuwa nalifahamu kwa kifupi.
Ni geni.
Yaani je, nikamwambia hapana, au usimruhusu aje. Haya, sawa sawa. Tukaendelea kupiga story, tumepiga story, tumepiga zetu story. Sasa kumbe yule mtoto pale getini si hawamrudishaji, si wanajua ni mwanangu mie, yule wa kiume sasa.
Mm. Mhm.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Harudishwaje kwa sababu anamuona anaingia na kutoka muda wowote.
Mm.
Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Basi akawa mlango anakuja kugongwa, Yaani mimi yaani hodi inagongwa mlangoni. Sasa tulienda kufungua mlango, ndio yeye kaja ameshika mipombe, amelewa vibaya,
Mm.
anaongea kwa uchungu kuhusiana na baba yake, kuhusiana na mdogo wake,
Mm.
haeleweki, yani hazuiliki, anatia vurugu, anaongea. Baadaye kama unavyojua mtu akilewa sana, akija akikaa sehemu akatulia muda mfupi, usingizi unamchukua. Tukajua yameisha, labda akiamka vizuri, mpaka akapata akili ya kuja pale kulalamika, huyu pombe ikimwisha, tutakaa chini, tutafanyaje, tutaongea. Kumbe sio hata hivyo,
Mm.
kashawatumia nauli wote hao ndugu zake, baba wadogo, mashangazi, sijui nani na nani, yani wote wapo njiani wanakuja Dar es Salaam.
Mm.
Nanielewa vizuri?
Wanakuja kudai ndugu zao.
Yani wote wanakuja Dar es Salaam be
Wanakuja kudai ndugu zao.
wanakuja kudai ndugu zao, na yule kawaambia kwamba mdogo wao kashazikwa, kawaambia.
Mhm.
Unaelewa hicho? Sijui unaelewa ninachokwambia vizuri?
Mm.
Kawaambia kwa sababu ana watu wake wa karibu ambao kuna marafiki zangu mie ambao wako pale mjini, mishanga zinapenda watoto kama vile. Kwa hiyo unaweza ukawa jambo lako ukamwambia shoga yako, kumbe shoga yako ni mkwe wako,
Mm.
taarifa ikamfikia. Kwa hiyo kumbe mimi mdogo naamini tu huyu ni pombe, zikisha tutakaa tutazungumza, kumbe sivyo. Watu walishatumiwa nauli na ambao wapo ndani kiasi cha kuelekezwa anakaa sehemu fulani, nyumba namba fulani.
Mm.
Anaelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo maana pale yule akawa amekaa, watu wameenda kulala, lakini mimi nipo na Azizi napiga stori, usingizi hautujii. Tumebaki wenyewe sebuleni, watu wamesambaa kwenye vyumba, sisi tupo tunatafakari mambo tuliyoyaingia, tumekaa zetu bila kujua mdharuba ambao ungekuja kuwa unafanyaje, yaani upo njiani kuja kututokea
Mm. Mambo mazito.
mambo mazito.